Amekuwa ni mwanamuziki mwenye majina mengi sana, lakini sasa hii unaweza kumuita Mr. Amapiano ama mkali wa mapiano kutokea Bongo Tanzania, Harmonize. Na hii baada ya mikwaju mbalimbali ya mapiano ambayo imekuwa ni hit song kali zaidi, tukiangalia kwenye Sanda Kalawe ambayo ikiendelea kutikisa zaidi kutokea Bongo Tanzania. Moja ya kazi ambayo inakuwa ikishikilia viewers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube kuliko kazi zote ambazo wasanii wamekuwa wakizitoa kwa siku za hivi karibuni. Sasa of course kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Harmonize ameshatusanua kuhusiana na ujio wa kazi nyingine mpya kutoka kwake ambapo vile ni wimbo wa Amapiano. Kupitia ukurasa wake Instagram amepost akiwa anaonekana sauti yake ikiwa inasikika ama ni beat ambalo inakuwa lisikika amapiano na verses zake akiwa anaimba kwamba ni kazi ambayo tayari ameshaweza kuikamilisha, na nikinukuu tu caption ambayo mwanamuziki Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi F na kuweka vidoti dot the club one more time damn dead 10,000 comments I'm dropping this remix. Akamtaga DJ Zoba featuring Free Wifi Konde Boys Stay Connected. Akamalizia na kucheka na kuweka tembo. Bana Harmonize amesema kwamba analeta benga lingine ambalo litaenda kubounce na kufanya vikali zaidi kwa maeneo ya club. Tunafahamu Sanda Kalawe imekuwa ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye maeneo ya club, kwamba ni ngoma ambayo klabuni sana ndio ikawa inapigwa sasa. Anachokomba ni kwamba comment zikifika 10,000 tu na yeye anaweza kadondosha kazi mpya baada wa Sanda Kalawe.
Baada ya vibe ya wimbo wake
Lakini of course Harmonize ni kama 2021 umekuwa ni mwaka wake zaidi katika mziki, na hii tumeona kuanzia wimbo wake wa Attitude ulivyofanya vizuri zaidi ambao ameshirikiana na H Baba pamoja na Willy Longomba. Licha kama wimbo huu ulifanya vizuri sana ndani ya muda mfupi, akaja na Sanda Kalawe. Sanda Kalawe vile imekuwa kitikisa zaidi, imekuwa ni moja club banger kali ama piano ambayo unaweza kusema ni kali kuliko hata wale wamiliki halisi kabisa wa mziki huu wenyewe wa mapiano. Kwa tunategemea kwamba the next song coming kutoka kwa Harmonize vile vile itakuwa ni wimbo wa mapiano. Huenda kwa sababu ameona ulimwengu hivi sasa unafaidika zaidi ama unapendelea mziki wa mapiano, na yeye kuzungumzia kuja na kazi hizi za amapiano. Lakini alichokizungumza Harmonize hapa ni kwamba analeta remix ya hii wimbo, na amesema kwamba ni wimbo ambao amefanya na DJ Obza, akamtag pale na kusema kwamba anafanya featuring na The Free Wifi Konde Boy Stay Connected. Sasa hii caption bwana ni kama Harmonize amezungumza kwamba kuna watu ambao wanakuwa wakijiconnect naye, na hii imekuwa ikizungumziwa kutokana na hii story ambayo iliendelea baina yake pamoja na mwanamuziki mwenzie ambaye ni mwanamuziki Lina, ambaye juzi kati hapa kwenye swala zima la video mbalimbali zilizo trend zilionekana kama watu wawili walikuwa kwenye ugomvi. Lina akaja akaandika maneno ya matusi na kumtukana Harmonize na kuzungumza kwamba ni mwanamuziki ambaye kama haheshimu wanawake, ni mzalishaji na vitu vingi zaidi ambavyo Lina aliweza kuvizungumza. Sasa katika madai haya ni kama Harmonize vile ni kama amemjibu Lina kijanja, lakini likewise vile ni kama kuonyesha kwamba ni kazi ambayo ameshirikiana na Lina, kwa sababu alichosema kwamba featuring Free Wifi Konde Boy Stay Connected ni kwamba mtu yote anaweza kajiconnect, kwamba kuna uwezekano labda ni kiki na ndio maana akaja kuleta wimbo huu ambao ameshirikiana labda na mwanamuziki mwenzie ambaye anafahamika kama Lina. Bado hakuna uthibitisho mkubwa sana, kwa sababu kwa upande wa Lina kitu kilichokuwa kinaonekana kiko serious zaidi na sio kwamba ni kitu cha kiki cha kuweza kuleta muziki, lakini huenda labda kwa Konde Boy mwenyewe akaamua kulikalisha ili swala chini na kuweza kuleta kazi nyingine kama alivyofanya katika wimbo wake ule wa Attitude aliuleta baada ya hizi kiki nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na zile video zake za utupu, na hata ukiangalia ilikuwa ni moja ya kazi ambayo ilifunika kabisa lile swala. Kwa likewise inawezekana hata katika hili vile mwanamuziki Harmonize amefanya hivi ili kuweza kunyamazisha zile kiki ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. So huu ndio uthibitisho mkubwa mwingine kwamba baada ya hizo comment Harmonize anadondosha kibao kingine, lakini ukiangalia katika post yake alivyoandika tu tayari comment zimeonekana kuwa zinakimbia sana, kwa kuna uwezekano mkubwa sana comment zikishafikia Harmonize akachia kazi yake hii mpya, labda ni wiki hii hii ama huenda ni wiki ijayo. Lakini vile kumbuka hizi ni kazi ambazo zinakuwa zikisindikiza album ya mwanamuziki Harmonize ambayo inafahamika kama High School Music, ikiwa kama ni kitu ambacho aliahidi kuja nacho ndani ya mwaka 2021.
Kwa hapa Tanzania, Harmonize amekuwa kikiwakilisha kinoma sana mziki wa mapiano, na anaweza nikasema ni miongoni mwa wale wanamuziki ambao ameweza kuhakikisha kwamba club anakuwa akiiteka peke yake, kuanzia kwenye Attitude, ukija kwenye mapiano beat lake la Sanda Kalawe ambalo lilifanya vizuri sana. Sasa ukiangalia wimbo Sanda Kalawe ulipata changamoto kidogo, kuwa ni wimbo ambao beat lake lilishatumika na kampuni ya Empire na kuweza kuleta changamoto kidogo. Wimbo ulikuja kwa blocked kwamba ulikuwa haupatikani, lakini baadaye ukaja kuingia kwenye makubaliano na wimbo ukaweza kurudishwa. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Ukisikiliza beat ya wimbo wake huu mpya ambao anausikilizia kuja kutoa siku yote baada ya comment kufikisha takriban 10,000, ni wimbo ambao beat lake vile umekuwa ukifananishwa na nyimbo nyingi sana kutokea South Africa ambazo ni nyimbo za mapiano. Je, hili Harmonize atalirekebisha mapema kabla ya kuja kutoa wimbo, ama vile itakuja kuleta changamoto ile ile kama batali imeshatokea kwenye kazi zingine ambazo mwanamuziki Harmonize amekuwa amezifanya? Kwamba wadau wengi sana muziki wanatamani kwamba kazi ambayo inafuatia basi isipate changamoto zile zile ambazo tayari tumeshaziona kwenye kazi yake kama ya Sanda Kalawe na nyingine nyingi zile ambazo zilishawahi kufungiwa na kutolewa kabisa kwenye mtandao wa YouTube kwa madai ya kwamba zimeweza kuiga baadhi ya beats ama kuiga vitu fulani kutoka kwenye kazi za wanamuziki wengine. Vile vile kuna baadhi ya watu ni kama wanakuwa wakipondea kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye alihamasisha kwamba tufanye muziki wetu, yani muziki ule wa kibongo, muziki wa kiuhalisia, ukisikiliza unasema ni bongo flava, lakini kwa hivi sasa ni kama amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kuonekana kuua kabisa muziki wa bongo flava kutokana na kuupatia nafasi kubwa zaidi muziki wa mapiano ambao sio muziki wenye asili wa Kitanzania. Huu ni muziki ambao asili yake inakuwa ikitokea kupitia nchi ya Afrika Kusini. Sasa je, hapa Harmonize anakuwa akikuza muziki wa bongo flava ama anakuwa akikuza muziki kutokea huko Afrika ya Kusini? Tulitegemea akiwa ni mwanamuziki mkubwa zaidi kutokea Tanzania ambaye ana uwezo mkubwa sana, ama anakuwa anaweza kuhamasisha wanamuziki wengine wengi sana, akiwa anatazamwa kama kioo cha jamii, angekuwa akiupa kipaumbele zaidi muziki wetu wa Bongo Flava kama vile ambavyo alikuwa akizungumzaga kutumia singeli, kufanya singeli lifike sehemu ya juu zaidi, lakini imekuja kuonekana kama anafanya jambo la kitofauti sana kabisa, kwa kuwa ni mtu ambaye anaendelea na mabit ama mfumo huu wa muziki wa amapiano. Na je, kwa yeye kuja na muziki wa mapiano alafu ukiangalia wanamuziki wengine wanakuja na muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama kipindi hicho ambacho Harmonize amedondosha Sanda Kalawe, ilikuwa ni kipindi ambacho Alikiba alikuja na Slow Down, Platnumz alikuja na Kamata, flavors ambazo ukizisikiliza kutoka kwa wapinzani wake ama wahasimu wake wakubwa zaidi, ni watu ambao alikuja na flavor halisi za muziki wa Bongo Flava, alafu pia akaja na flavor ya muziki wa amapiano, jambo ambalo linafanya licha kwamba ngoma yake ndio imekuwa ni ngoma ambayo ina watazamaji wengi sana, lakini inakuwa ni ngoma ambayo imekuwa haina uhalisia hata kidogo wa Kitanzania, kwamba huwezi hata Mtanzania ukajivunia kwamba kuna wimbo umetoka unafahamika kama Sanda Kalawe na unakuwa ni wimbo ambao unafanya vizuri. Lakini vile vile ukizingatia mziki ili kuwa mkubwa lazima ushirikiane na watu wengine ama kufanya kile ambacho wanakuwa wakikifanya. Ndio maana tumeona wanamuziki wa Nigeria wamefanya kazi na wanamuziki kutokea Marekani, ndiko ambako ukubwa ukawa umeendelea kufanyika na kuweza kuonekana kuwa ni wanamuziki ambao ni wakubwa, kwamba kuna kipindi tu inahitaji kuswitch mood na kuweza kuhamia kwenye mood yao ili muziki wako uweze kuwa ni mkubwa zaidi. Kwa huenda hata kwa Harmonize ni kama anajaribu kuendelea kuuza muziki wake na mashabiki zake, kwa sababu anatumia lugha ya Kiswahili kwenye beat la amapiano, jambo ambalo linaendelea kumfanya kuendelea kuitangaza Kiswahili zaidi, lakini vile vile kukuza hata jina lake katika nchi ambazo zinapenda muziki huo wa amapiano. Tumeona wimbo kama Mama Amina kutoka kwa Marioo umekuwa ni wimbo mkubwa sana, lakini ulipendwa zaidi kutoka South Africa, kwa hata iliweza kumtengenezea nafasi ya Marioo kuwa na jina kubwa zaidi kwa upande wa South Africa. Ndio kitu ambacho Harmonize hivi amekuwa akifanya, na sio tu kwa Harmonize, kumekuwa na majina mengi sana tumeona ya kutokea Tanzania amekuwa akifanya muziki wa amapiano. Kuna Amber Lulu, kuna Diamond Platnumz. Ukiangalia kwenye wimbo ambao ameshirikishwa na Mastercraft ambao anafahamika kama Beko, umekuwa ni wimbo ambao Diamond Platnumz ameimba ama ni beat la akimi amapiano, lakini hii ni wimbo ambao Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa, licha kwamba kumekuwa na wanamuziki ambao wao vile vile wamefanya kama Harmonize kwamba ni wanatokea Tanzania, hawajamshirikisha mwanamuziki yote na wamekuwa bado wanatumia beat hii ya muziki wa amapiano. Kwa hiyo ni kama swala la muda tu kwamba huenda muziki wetu ukaama kabisa na kufikia kuwa ni muziki wa mapiano, kwa sababu ndio muziki ambao unaleta ladha, ndio muziki ambao unakuwa ukipendwa na watu wamekuwa wakibounce na muziki wa kidesign hii. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo sasa hivi imekuwa ikiendelea kuonekana kwa mashabiki wa Harmonize wa alerted kabisa kwamba ku stay tuned, kuwa connected na free wifi ya kwake baada ya kudondosha kazi yake nyingine ambayo inatarajia kuja baada tu ya wimbo wake huo Sanda Kalawe.
Kuonekana kufanya vizuri, na kama alivyoahidi mwenyewe kwamba wimbo Sandakalawe ukifikisha views takriban milioni 5 basi ataachia kazi mpya, na tayari ameanza kutoa alert kwamba kwa sasa hivi kwamba zikifikisha tu comment 10,000 anaachia kazi yake hiyo mpya, na mashabiki wa Konde Boy bwana wamecharuka. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii kazi muda wote kuanzia sasa inaenda kuachiwa. Ni remix ambayo ameweza kuizungumzia ikiwa ni One More Club Banger ambayo anakuja kuiachilia ndani ya mwaka 2021. Kwa speaking kuhusiana na muziki, hivi sasa imekuwa ni back to back kwa upande wa mwanamuziki Harmonize. Je, kazi hizi ambazo Harmonize anakuwa akizitoa mwishoni mwishoni kuelekea kwenye album yake ni kazi ambazo zitakuwa zikisikia kupitia album yake, ama huenda ni kazi ambazo tu zitakuja kusimama kama kusindikiza album, kwa sababu kuna album ambayo ni full package ambayo inafahamika kama High School, ambayo tunategemea vile kutakutana na vitu vikubwa zaidi ambavyo Harmonize amekuwa anavifanya katika mziki wake. Kwa hiyo inawezekana labda mapiano hizi vile zikaweza kusikia, kwa sababu ni moja ya ladha ambazo inakuwa zikipendwa zaidi kutokea mziki wa hapa barani Afrika ama kutokea Afrika ya Kusini. So let the challenge begin kwa hivi sasa, na watu wajiandae kucheza mapiano lengine baada ya Sandakalawe kuja na lengine ambalo ameweza kulizungumzia. Ukisikiliza kwenye hizo verses ambazo Harmonize anaimba, kunaonekana kabisa ni moja ya kazi ambayo itasimamisha jukwaa, yani kwamba wale ma club bangers basi wajiandae zaidi kuweza kulicheza amapiano lengine kutoka kwa Harmonize. Kwamba hivi sasa hatuhitaji amapiano kutokea kwa wanamuziki wa South Africa, kwamba amapiano tunakuwa tukitengeneza wenyewe na muziki safi kabisa kutoka kwa mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Harmonize. Na kwa mtazamo sasa hivi ni kama Harmonize huenda kaona upepo umekuwa ni mkubwa sana, kila mmoja amekuwa akitoa kazi hapa kati, kumekuwa na mvutano, vuta ni kuvuta, kila mmoja anakuwa akitoa kazi na kila mmoja anakuwa akiahidi kuja na kazi mpya baada ya kutoa kazi fulani. Kwa labda kwa Harmonize amejitahidi kutafuta sehemu ya kujitafutia ile ambayo inakuwa kitofauti. Naambia hata kwenye biashara lazima utafute engo ambayo wewe utakuwa ukikamatia vizuri sana, na kwa upande wa Harmonize kinaonekana kama kwenye beats ama piano ndo kipengele ambacho anakikamatia vizuri, na ndio maana ameweza kuhamia kwenye upande huko, kawaachia wanamuziki wenye muziki wa Bongo Flava kuendelea nao, lakini yeye kuweza kuwakamisha mashabiki zake na mabenga kutokea club ambayo yatakuwa na mabeat ya akini ama piano. Kwa hiyo of course hili ni lengine, mwanamuziki waweze kufanya kazi nzuri zaidi lazima kuwe na ubunifu mkubwa zaidi. Kwa upande wa Harmonize ndio ubunifu ambao ameamua kuja nao. Dondosha comment yako kuhusiana na hili lingine jipya kutoka kwa Harmonize, ikiwa na matarajio kudondoshwa baada ya comment zikifikia tu takriban 10,000, huku comment zikiwa zinaendelea kudondoka nyingi sana. Kwa hiyo anytime anaweza kadondosha goma lake hili lingine ndani ya mwaka 2021.